Camera on please, camera on. Hello exclusive, mimi ni Glashi Mwandu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na mtumishi wa Bwana, rafiki yako kabisa ambaye niko karibu na wewe kila wakati. Nilianzaje kuimba? Ese, nilivyoanza kuimba hata sikumbuki mwenyewe, kwa sababu nilivyopata tu akili nikajikuta naimba, na nilivyokuwa shuleni nilikuwa nikitunga ngonjera, nilikuwa nikitunga mashairi, na nilipokuwa mitaani kule kwetu Usukumani kuna vikundi vya kulima ambavyo tunaita Bungoma Ngoma. Bungoma Ngoma, mimi nilikuwa mpiga ngoma katika vikundi hivi bwana. Unavyopiga ngoma kulikuwa na ngoma tatu au mbili. Kwa hiyo mnatumia ngoma tatu au ngoma mbili, ni kama tu wanavyopiga magitaa. Wale ambao huwa wanaimba kwaya za magitaa wanaelewa jinsi ambavyo magitaa yanavyokuwa. Magitaa huwa yanakuwa matatu, kuna moja la solo, kuna lingine rhythm, halafu kuna bass. Kwa hiyo katika hayo unaweza ukaacha rhythm, unaweza ukatumia solo na bass. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatumia ngoma mbili, yaani ile ya solo na ile ya bass. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga ile ya solo. Tulipokuwa mitaani bwana, tulikuwa tukiimba nyimbo nyingi sana. Alafu tunajirekodi kwa simu, tunasikiliza kwa sabufa. Tulikuwa tunafurahi sana, japo tulikuwa tukiimba nyimbo za Bongo Flava wakati huo bado sijamjua Mungu. Kwa mfano tuliimba wimbo Nilikukosea, wimbo nilikukosea nasema I'm sorry now, I'm sorry now, I'm sorry now. Kwa mara ya kwanza niliingia studio mwaka 2016 nikiimba wimbo wa Kilugha. Nilishirikishwa na msanii wa Kisukuma ambaye tuliimba wimbo wa Kilugha unaoitwa Amakoye Mabi. Mimi niliimba katika korasi. Unaweza kuangalia YouTube, anaitwa Mabange Madebe. Aliimba wimbo huo Amakoye Mabi, mimi ndo niliimba korasi pale. Japo niliimba kwa Kiswahili, huna pesa, huna nyumba, tamtesa mke wako. Huna pesa, huna nyumba, tamtesa mke wako. Nilikuja kumfahamu Mungu mwaka 2009, na tangu hapo nikawa mwimbaji wa kwaya, tukawa tunaimba kwaya. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa nikaingia studio mwaka 2023 nikiimba wimbo kwa jina la Sina Melody.
Sina melody ya kukuimbia, hata usikie wimbo wangu. Sina melody ya kukuimbia, hata upokee sauti yangu. Sina melody.
Upo YouTube, unaweza ukaupata ukausikiliza. Nilifurahi na nilicheka sana nilipokuwa najisikia kwa mara ya kwanza nikiimba wimbo wa Injili, nikijisikia kwenye media, kwenye radio na nilipouposti YouTube channel sikuamini, na ulinipatia subscribers wengi. Nilifurahi sana. Mungu atukuzwe. Lakini mwaka huo huo baada ya miezi kadhaa tulitoa wimbo kama familia ukienda kwa jina la Yesu Uje.
Yesu uje, Bwana uje, Yesu uje, Bwana uje. Yesu uje, Bwana uje, Yesu uje, Bwana uje.
Nao uko YouTube pia, japo sijafanikiwa kutoa kwa mfumo wa video. Unaweza kuangalia na kutazama pia. Mwaka 2024 tulitoa wimbo pia ambao unakwenda kwa jina la Nitakuwa Maarufu.
Mwanangu, pole, pole sana, pole, umeshinda vita. Pole, pole, pole mwanangu, pole, pole sana, pole, umeshinda vita mwanangu.
Lakini mwaka 2025 tulitoa wimbo mmoja unakwenda kwa jina la Zakayo.
Habari za Zakayo alipomwona Yesu akipita, alipanda juu ya mti ili atazame na kumwona Bwana, hakutaka kusimuliwa. Yesu akamwambia, Zakayo, shuka chini.
Zote.
Ziko YouTube, unaweza ukazisikiliza. Changamoto katika safari ya mziki huwa hazikosekani. Wasanii wenzangu underground nadhani wanafahamu mambo ni mengi, kuna gharama za studio, haiwezi tu kuwa laini laini kama mtu anapita kwenye lami. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, mara laptop ya producer inaharibika, kwa hiyo project inaanza upya na nini. Unajua na studio zetu tunazotumia ni zinakuwa kama ni underground, kwa hiyo unajikuta kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza, mara hakuna pesa ya kuweza kurekodi video. Kwa hiyo mambo ni mengi kama hayo, ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Pamoja na changamoto zote hizo, mimi nasema Ebeneza, hata sasa Bwana amenisaidia, kwa kuwa wapo wengi wanaoendelea kubarikiwa na nyimbo zetu, na mimi mwenyewe nazidi kujifunza kuwa huduma ni zaidi ya sauti. Kwa hiyo sitaacha kuifanya kazi hii. Malengo yangu ni mengi, nina malengo ya kufungua studio kubwa yenye green screen ambayo itakusaidia wengi pia, na pia kufanya collaboration na wasanii wengine wa nyimbo za Injili, hata kama wako Nigeria, wapo South Africa, wapo Ifakara, wapo wapi, nitafurahi sana. Follow, subscribe, kuwa karibu na mimi pia kwenye blog yangu ambayo inaitwa glashblogspot.com. Ukiingia unapata nyimbo zote na taarifa zetu zote ziko pale. Huo ndio msaada wako. Utakapo ni follow kama hujani follow, utakapo subscribe channel yangu, kusikiliza na kushare nyimbo zetu, pia kutoa maoni pia, ili kuweza kututia moyo ili tuendelee na huduma hii. Asanteni na karibuni sana.